Ndugu zangu, jambo la kwanza ninawapongeza sana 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 kwa mapokezi mazuri ambayo mmeyafanya leo. Hongera sana. Jambo la pili, naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na serikali kwa ujumla, wote wanawasalimia sana. Wanasema hapa kazi tu. Hapa nini? Hapa kazi tu. Jambo la tatu, tunawashukuru sana hasa serikali ya Venezuela kwa msaada ambao wametupatia katika mradi huu ambao umetufikisha kuwa na mashine sasa ya kisasa ya kuweza kukoboa mpunga wetu. Hongera sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu zetu. Lakini kipekee nimefarijika sana nilipoona hapa mnajenga hili jengo, hapo nikaambiwa hili jengo ni nyinyi wenyewe mmechanga kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Mmefanya vizuri sana, hongera sana. Lakini sisi kama wizara tumeamua kujenga ghala kubwa ambalo linajengwa sasa hivi. Hii ni moja ya maghala ambayo yanajengwa katika maeneo mengi, karibu katika wilaya ya 14 Tanzania. Lakini tuliona Mvomero ni moja ya wilaya ambayo ina uzalishaji mkubwa na mnahitaji maghala, ndio maana tukaamua kuleta na maghala. Hongera sana. Kazi iliyobaki sasa ni kwenu nyinyi, mna kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha mnaitunza hiyo mashine ili ifanye kazi, ilete faida kwenu, si ndio? Asitokee mtu aina yoyote kuiharibu, asitokee mtu aina yoyote kuanza kusema imekuwa ya kwake. Hii ni ya kwenu, mtaisimamia nyinyi wenyewe kwenye kijiji chenu, sawa jamani? Sije katokea mtu mwingine anaanza mambo mengine mengine. Mkuu wa mkoa, unajua huwa wanaanzagazaga hapo. Mheshimiwa diwani, wewe uko hapo kwa niaba ya wananchi, hakikisha unayasimamia. Maana wewe ukienda kwenye uchaguzi unasema nimeleta ghala, nimeleta sijui mradi, si ndio? Sasa lazima usimamie vizuri. Usiposimamia watakuuliza maswali utashindwa. Sasa hapo hivyo vyote ni vya kwako. Kufanya tunafanya sisi, sifa wewe unapata, si ndio? Kwa hiyo naombeni sana mtunze hiyo. Lakini jambo lingine mlilo nalo nyinyi wote wananchi wa kijiji hiki ni wakulima. Uongo kweli? Wakulima. Kazi yenu kubwa sasa ni kulima, na tunataka mlime kitaalamu, mtumie utaalamu, mlime vizuri. Haya mafunzo mlioyapata, tunataka mzalishe sana sana sana. Mkizalisha, kazi ya serikali tutawatafutia masoko kila mahali na tutaleta wafanyabiashara waje kununua hapa. Tumeelewana? Msiwauzie wafanyabiashara mpunga, uzeni nini? Mchele. Tunataka pumba zifanye kazi nyingine, mchele nako mpate hela, kila eneo mpate hela. Sawa sawa jamani? Ndiyo msingi wa serikali ya awamu ya tano. Rais wetu ametuambia tunataka kujenga nchi ya viwanda. Hasa viwanda ni pamoja na hiki. Hiki ni kiwanda, si ndio? Tunataka watu waajiriwe, wafanye kazi, wapembue, tupate hela, si ndio? Lakini jambo la mwisho, naomba mlime sana. Naomba mfanye nini? Mlime sana. Tunataka mlime kwa sababu sisi wote tunategemea chakula. Tunategemea chakula. Tunataka mlime tupate chakula cha kutosha. Tunataka mlime tutoe ajira mbalimbali. Tunataka mlime tupate malighafi. Tunataka mlime mpate fedha. Ndio maana sasa hivi tunasema kilimo ni uchumi. Kilimo ni nini? Ni uchumi. Kilimo ni biashara. Kilimo ni nini? Biashara. Kilimo ni fedha. Kilimo ni nini? Fedha. Kilimo ni ajira. Tumeelewana jamani? Kilimo ni nini? Ajira. Kilimo ni chakula. Kilimo ni uhai. Kila mmoja wetu akafanye kazi. Yule ambaye alikuwa hana uwezo wa kufanya kazi, sasa aende shambani akalime. Akilima atapata uchumi, Atapata fedha, atapata ajira, atasomesha watoto, atapata na huduma nyingine zote. Tuko pamoja? Hiyo ndio kazi yenu kubwa mlio nayo. Mkifanya hivyo, tutaijenga nchi yetu, nchi yetu itaendelea haraka iwezekanavyo. Na mimi niseme, niwaombe maafisa ugani walioko katika maeneo haya waje mashambani, wawasaidie wananchi, wawafundishe namna ya kulima, wawafundishe namna ya kulima kilimo cha kisasa, kilimo cha kibiashara, kilimo chenye faida. Hatutaki mkulima awe maskini, tunataka wakulima ndio wawe matajiri wetu, walime kila kitu. Lakini jambo la mwisho naotaka kusema, mulime vyakula vya aina mbalimbali. Limeni mpunga, lakini limeni mboga mboga, limeni matunda, limeni zile bustani na mambo mengine yote. Wakati mwingine hata wakati wa kiangazi mnachimba maji, mnalima bustani. Mkizalisha vyote hivyo mtapata uchumi mzuri. Lakini baada ya kulima mnatakiwa mule. Mnatakiwa mfanye nini? Mule. Kitu cha kwanza, ukishalima lazima ule. Lazima ufanye nini? Ule. Kwa hiyo tunalima ili tule. Tule vizuri, tule chakula bora, tule vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kulinda mwili, vyakula vya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mnatakiwa mle mboga mboga, mle matunda, mle vya kujenga mwili kama hiyo mpunga, mle vile pia vile vile vingine kama kuku, sijui nyama, maharage, sijui njegere na kunde, vyote hivyo inatakiwa ule, afu ziada ndio unauza. Tuko pamoja? Kuna wengine wanalima wanataka auze kila kitu. Hapana, unaanza kula kwanza, afu ziada ndio unauza. Tuko pamoja?
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.